Atapokea message za huyu, huyu atapokea za huyu. Uwezo wa kujicontrol hatuwezi. Lakini mwanamume anajua huyu na chati naye kuhusu nywele, huyu na chati naye kuhusu marejesho ya vikoba nisaidie, huyu na chati naye kuhusu mtaji, huyu na chati naye kuhusu sendo na viatu, huyu na chati naye kuhusu kusuka, huyu atawapanga message na wote na chati hapo hapo na reply hapo hapo, lakini hakusema. Na wakati huo huo anapochati nao anaangalia tamthilia, alafu hata kipengele kinampita atakusimulia vyote. Alafu wakati huo huo anakaanga mboga haiunguli, anajibu message, anaangalia tamthilia, anakaanga mboga, ananyonyesha mtoto, hawezi kuweka titi kwenye pua. Yaani yuko vizuri kila kitu. Wenzetu wamepewa uwezo mkubwa. Kama na mama kwenye nyumba achanganyikiwe. Mimi mke wangu asipokuwepo, kwanza naiona nyumba imekuwa kubwa. Pili, naona vyakula hamuna kabisa. Unga upo, maharage yapo, vitunguu vipo, nyanya vipo, lakini naona nyumba iko empty. Kwa hiyo budget inayotumia mke wangu asipokuwepo ni kubwa mno. Ni kukusanya vitoto, ingia kwenye gari. Tunaenda wapi? Ingia. Vipeleke mahali vikanywe chai ambayo ningenunua ya sisi kwetu kule maziwa ni mengi. Ya 1000 ni mengi sana. Ningenunua ya buku, ningechemsha, ningeweka majani, nikavimiminia chai, nikanunua nini vikana. Lakini nafikiria namna ya kushughulika na sufuria. Nafikiria namna ya kuwasha sijui nini. Nafikiria naona mokato hoteli. Ingia. Nikiwapikia pale nyumbani wanajua mboga yao. Mboga yao ni maziwa. Kwa sababu yale yana vitunguu pamoja na nyanya. Kwa hiyo mtindi, ugali, nawapendelea sana parachichi. Kwa nini? Kwa sababu yale akili zetu sisi ni fupi. Kwa sababu unaanza kufikiria nipike, nifanye hiki, alafu niende nikafanye hiki. Kwa mama mmejaliwa. Mama anaweza kapanga bajeti ya wiki. Tena akakwambia wiki hii hatuna shida. Lakini sio sisi. Sisi ni shida. Amen. Kwa hiyo baba uwe na masikio na mdomo. Kwa wanaume wanafikiri wapo duniani ili kuhudumiwa. Mpaka hapo part 1 imeisha.